Kwa majina naitwa Pendo Selemani Sabi, ni afisa maliasili na mazingira Halmashauri ya Wilaya ya Momba. Tupo kwenye zoezi la uzalishaji wa miche ya maembe ambayo ni project tuliyoamua kuianzisha mahali hapa Momba kwa sababu tumeona jamii ya kwetu hii inapenda miti ya miembe kuliko miti mingine. Mti wa mwembe unalindwa na unatunzwa vizuri kuliko miti mingine. Kwa hiyo tumeamua tuanzishe project kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jamii inaendelea kuwa na utamaduni wa kupanda miti, hususani miti ya matunda. Miti hii ya matunda itasaidia katika zoezi zima la uhifadhi wa mazingira na pia itasaidia kukua kwa uchumi wa familia, maana huku maembe ni biashara kubwa ambayo inafanyika msimu wa uvunaji wa mwezi wa 12 hadi wa kwanza. Watu wanauza maembe kwa ajili ya kukuza uchumi wa familia, na sio tu kwa ajili ya uchumi, na pia kwa ajili ya usalama wa chakula katika jamii na kuimarisha afya za jamii. Kwa hiyo watu watapanda maembe, watatunza mazingira, watapata chakula na pia watainua uchumi wa familia. Lengo letu kama halmashauri ya wilaya Momba, tunatarajia kwamba kwa mwaka huu tupande angalau miche ya matunda hii ya maembe 100,000. Miche hii tunatarajia kuigawa katika taasisi zetu za umma, hususan shule pamoja na hospitali, ambapo yamkini hospitali kuna wagonjwa. Pale mgonjwa anapokuwa anasubiria huduma ya kumuona daktari msimu wa uzalishaji wa maembe, basi aweze kujipatia tunda pale akiwa anasubiri kupata huduma kutoka kwa daktari. Kwa hiyo lengo letu tunatarajia tupande hiyo miti 100,000, lakini katika kitalu chetu mpaka sasa tunayo miche 45,000 ambayo sasa tunaisambaza kwa jamii, na pia sio tu kwenye taasisi ambazo tunapanda, lakini pia katika kaya. Tunapanda katika kaya kwa ajili ya kusaidia katika kupambana na swala zima la udumavu. Watoto wengi wanakosa lishe, na hivyo wakishapata sehemu ya matunda katika mlo wao inawasaidia pia katika kupata vitamini vinavyotokana na matunda, hivyo kupunguza swala zima la udumavu. Tunamshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Momba Bwana Fabian Manoza kwa kutenga fedha katika kitengo cha maliasili na mazingira ili kiweze kutengeneza na kuzalisha hii miche ya maembe ambayo itagawiwa bure katika taasisi na katika kaya. Tunawasihi wananchi waweze kuitunza na kuihudumia ipasavyo hii miche ili iweze kuleta manufaa ambayo tunayatarajia kutoka kwenye hii miche ya matunda. Tunataka tuone Momba ikiwa ya kijani, lakini pia tunataka tuone jamii yetu ikiwa na watoto na watu wengine wakiwa wanatumia matunda kama sehemu ya milo yao. Lakini pia hapo ninaomba taasisi zingine ambazo zinafanya shughuli za kimazingira, tunazikaribisha pia kwa ajili ya kujumuika pamoja nasi katika kuhakikisha zinachangia katika swala zima la kupata miche mingine kuigawa katika kaya na taasisi ili tuweze kuendelea kutunza mazingira yetu na kuimarisha pia lishe kama tulivyoongea hapo awali. Kwa hiyo watu kama wakala wa misitu Tanzania, watu wa taasisi mbalimbali, mashirika ya umma ambayo yanashughulika na masuala mazima ya kimazingira, tunawakaribisha Momba kwa ajili ya kujumuika pamoja nasi katika swala zima la kutunza na kuhifadhi mazingira ili tuweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi ambao wote kwa pamoja tunashuhudia hali halisi inavyoendelea kulingana na uharibifu wa mazingira unavyoendelea kutokana na Wa miti, watu wanapanua mashamba kwa ajili ya kujipatia chakula. Kwa hiyo miti mingi inakatwa, hivyo tunabaki na maeneo mengi ambayo hayana miti. Basi karibuni ili tuweze kujumuika pamoja kwa ajili ya kuhakikisha tena tunarudisha ule uoto wetu asili, ili tuweze kurudisha ile Momba yetu ya kijani kama ilivyokuwa hapo awali. Asanteni sana.